Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali kwa namna na jinsi ambavyo Bwana ananijalia na kunisaidia. Na leo napenda sana kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuendelea na series hii ya Mjue Sana Mungu ambayo tumeifanya kwa kimuda kirefu sasa. Kuna sehemu nyingine 6 zilizopita. Kama hujaziona, naomba uende kwenye hii channel ukapate kuziangalia na Mungu akubariki. Na ninapenda kumshukuru Mungu mwenyewe kwa wema wake na fadhili zake na huruma zake na neema yake. Lakini vile vile napenda kukushukuru na wewe mtazamaji ambaye unaangalia, hukosi subscribe. Mungu akubariki. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Na leo nitahitaji sana comments kwa sababu naenda kufanya sifa mbalimbali za Mungu. Najua kabisa kwamba siwezi kuzicapture sifa zote za Mungu, lakini na wewe najua unajua sifa nyingine za Mungu ambazo mimi sijazitaja katika hii episode au katika episodes nyingine zilizopita. Basi weka comment yako hapo chini ili wote tumsifu huyu Mungu wa milele na milele. Mungu akubariki sana, naomba ukae mpaka mwisho. Basi karibuni sana katika sehemu yetu ya 7 ya Mjue Sana Mungu, na leo tunaenda kuziangalia sifa mbalimbali za Mungu sasa na jinsi ambavyo Mungu atanijalia. Ninakuomba kama kuna kitu chochote nitakiacha na ambavyo tumeshavizungumza huko nyuma, naomba weka comment hapo ili na mimi nijifunze kutoka kwako na watu wengine watakaosoma comment nao wajifunze kutoka kwako. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kitu muhimu sana kwanza cha kujua ni kwamba Mungu wetu ni mwema. Ni muhimu kuijua hii sifa ya Mungu kwamba Mungu ni mwema. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mara nyingine tunapita katika sehemu ambayo ukifanya vipimo wema wa Mungu na ukapima yale unayopita nayo, ni rahisi sana kuweza kusema kwamba au ukadoubt wema wa Mungu, na hutakiwi ufanye hivyo. Kama nilivyosema, God is good all the time, haijalishi. Ndio unawakuta wale katika Biblia kuna watu walisema yule Mungu wa milimani tu, wakasahau ni Mungu wa mabondeni, ni Mungu wa kwenye maji, ni Mungu wa kwenye moto, ni Mungu huyo huyo, habadiliki. Kwa wema wa Mungu haubadilishwi na kitu chochote, haubadilishwi na mazingira, haubadilishwi na muda, haubadilishwi na situation wala circumstance. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi 145 mstari wa 9, Mungu ni mwema kwa wote, rehema zake zipo juu ya matendo yake yote. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa wote. Sisi unajua wanadamu saa nyingine tunakuwa wema tu kwa watu ambao tunawajua au kwa watu tunaowapenda. Kwa watu waliotuudhi au wanaotutesa ni mara chache sana, labda uongozwe na Roho. Lakini hivi hivi kibinadamu tu your response will be, you know what, amenifanyia hivi na mimi namfanyia hivi. Lakini Mungu asingekuwa mwema, mimi ningekuwa wapi? Kwa hiyo hiyo ni sifa nzuri sana ambayo tunaweza kuitumia wakati ambapo tunamsifu Mungu, aidha kwa nyimbo au katika maombi yetu. Mungu ni mwenye hekima na hekima zake hazichunguziki. Neno la Mungu linatuambia Zaburi 104:24, E Mungu, hekima yako ni isiyo na kipimo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akapima hekima ya Mungu. Hii inatusaidia nini kujua hii sifa? Unajua kuna mahali pengine Mungu anaweza kukudirect au kuna kitu kinaweza kikafanyika katika maisha yako ambacho ukielewi kabisa, hivi kwa nini? Kwa nini Mungu asingefanya hivi? Mungu angefanya vile. Kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu hekima yake haina kipimo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kumtegemea na kuamini ya kwamba hekima yake ndiyo ambayo imemuongoza Mungu na haichunguziki. Neno la Mungu linatuambia huwezi ukaichunguza, huwezi ukauliza kwa nini. Umeona? Hata ukiuliza kwa nini hutapata jibu, kwa sababu hata ungeambiwa wewe usingeelewa. Ndio maana tunasema hekima ya Mungu haichunguziki. Kingine ni kwamba Mungu ni mtakatifu, mtakatifu sana, na kwa sababu hiyo Mungu hachanganyiki na dhambi. Na ndio maana unaona pale ambapo Adamu na Eva walipokosa tu straight away Mungu akafanya nini? Akahukumu, wakafukuzwa kule nani Edeni.
Wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo, kabla Bwana Yesu hajaja au hajafa, palikuwa na pazia linalotuzuia kwenda papatakatifu papatakatifu, kwa sababu Mungu ni nini? Ni mtakatifu. Tungefia huko. Na unakumbuka hata wale makuhani walikuwa wanaenda patakatifu papatakatifu, wakifika huko kama walikuwa na dhambi walikuwa wanafia huko huko. Umeona? Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu sana, na neno la Mungu linatuambia Mungu ni mtakatifu, tena amekuwa mtakatifu daima. Yaani hiyo ni daima. Alikuwa mtakatifu, ni mtakatifu, ataendelea kuwa mtakatifu forever and ever. Hiyo ni muhimu kwa sababu mara nyingine sisi wanadamu unaweza ukafanya utakatifu kwa dakika mbili, baada ya hapo umerudi kule kule kwenye njia zako. Mungu atusaidie. Kingine muhimu sana kujua, Mungu wetu ni mvumilivu sana, sio mwingi wa hasira. Neno la Mungu linatuambia Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira, upesi, ni mwingi wa fadhili. Hiyo ni Zaburi 103 mstari wa 8. Mungu ana hasira upesi. Mungu angekuwa na hasira upesi, dunia ingekuwa imesha teketea kwa sasa hivi mambo yanavyoenda. Maana saa nyingine hata mimi mwanadamu nikiangalia mambo yanavyoenda, ninashtuka, nasema watu wanafanya hivi. Yaani hiki jamani, yani umeona kwamba unaona uovu umezidi, lakini Mungu anavumilia. Lakini neno la Mungu linatuambia tusiuchezee, yani tusitake for granted uvumilivu wa Mungu. Ipo siku kila aliye muovu atalipa uovu wake, kila mtu atavuna kile alichopanda. Ni maombi yangu kwamba hatutauchukulia uvumilivu wa Mungu for granted. Kingine, Mungu ana tabia ya kuwatia nguvu wanyonge. Umeona? Sisi wanadamu tuna tabia ya kuwatia nguvu walio na nguvu. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anasaidiwa asihitaji msaada. Mtu kwa mfano naweza nikatoa mfano. Unaweza ukakaa banki, unasubiri. Anakuja mtu mwenye mapesa, ndio kila mtu anaenda kumsaidia. Wakati kuna watu wanyonge wamekaa hapo, anahitaji tu labda shilingi zake 2000, 3000, aende akanunue chakula cha watoto. Wanaosaidiwa ni wenye nguvu, sio Mungu wetu. Mungu anasaidia au anawatia nguvu walio wanyonge. Kwa hiyo ina maana gani kwetu sisi? Ina maana na sisi ambao ni wanyonge ni lazima tuamini ya kwamba Mungu atatusaidia katika unyonge wetu. Na hii ni muhimu sana kwa sababu mi nakumbuka kuna mtu niliwahi kumkaribisha kanisani. Alipokuja kanisani kwetu, ni mtu ambaye ana hela zake, ni mtu ambaye anasema muhitaji Mungu kwa sasa hivi, lakini mimi namuombea Mungu aonekane kwake, kwa sababu hakuna mtu ambaye amuhitaji Mungu. Kwa akaangalia akasema, mbona watu wote huku wanaonekana wamechoka choka huku kanisani kwenu, wengine wanaonekana ni shida zao ndo zimewaleta kwa huyu Mungu, ngoja wapate hela ni kama watakuja tena kanisani, which is most of the time is true. Watu wengi wakipata hela au Mungu akawabadilishia maisha kidogo, kanisani tena inakuwa ni kitu cha kufikirika, lazima afikiri sana. Mimi jibu langu likawa hivyo ndivyo Mungu alivyo. Umeona eh? Kwa sababu alikuwa hamjui Mungu ndivyo anavyofanya kazi. Mungu anafanya kazi na wanyonge. Na ndio maana Bwana Yesu alipokuja akasema, leteni wale waliolemewa na mizigo, wailete mizigo yao niwapumzishe. Hakuja kwa ajili ya nani? Hakuja kwa ajili ya watu ambao hawajalemewa, amekuja kwa ajili ya wanyonge. Na ndio maana Mafarisayo walikuwa wanajitutumua. Bwana Yesu akasema, nyie mnaona kwamba hamunihitaji. Hamwezi kunihitaji kwa sababu nyinyi mmeshiba na kula. Wanaonihitaji ni wenye njaa, na mimi nimekuja kwa ajili yao. Wanaonihitaji ni wanyonge, na nimekuja kwa ajili yao. Sasa neno la Mungu linatuambia katika Isaya 40, ni mstari mmoja hapo na ninaopenda sana. Neno la Mungu linasema, huyu ni Mungu anasema katika mstari wa 28 na 29, je, wewe hukujua? Kwa sababu watu wengine hawajajua hii. Je, wewe hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Kwa hapo tunaona tena sifa nyingine, Mungu mwenyewe akisema yeye huwa hazimii wala hachoki. Kwa hiyo pale sisi tunapozimia, pale tunapochoka, yeye hachoki na akili zake hazichunguziki. Ina maana njia atakayoitengeneza Mungu mimi naweza nisielewe, lakini ndiyo njia. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo yule asiyekuwa na uwezo ndio rafiki wa Mungu. Na maana yake wewe ukisema una uwezo, una kiburi. Kiburi cha uzima kinakufanya wewe uone wewe unaweza.
Na hii inatufundisha ili tuweze kumtegemea Mungu. Tukijua hii sifa ya Mungu, tutajua jinsi ya kumtegemea Mungu. Alafu hatutakata tamaa pale ambapo hatuna nguvu. Tutajua okay, mimi sina nguvu, mimi sina maarifa, mimi sina uweza hapa, lakini Mungu anao. Na hii inanikumbusha mtu mmoja kwenye Biblia, Petro. Petro wakati anavua samaki usiku kucha hawakupata kitu, pamoja na uzoefu wake wa kufanya kazi kama mvuvi kwa miaka mingi, siku hiyo hakupata chochote. Alikuwa anaijua bahari, alikuwa anajua majira ya kuvua samaki. Lakini alipokuja Yesu akamwambia, vua, weka nyavu yako upande huu, alitii. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amefika mahali akili zake tena hazimsaidii, uzoefu wake hamsaidii, nguvu zake hazimsaidii, ikabidi tu aseme kwa neno lako nitatupa nyavu. Na sisi vivyo hivyo wapendwa, mahali popote ambapo tumekwisha hangaika, tumeshazunguka, tumetafuta msaada, umeshindikana, hebu tutue nyavu zetu kwa neno la Bwana, maana neno la Bwana limekuja kwamba yeye hazimii wala hachoki na huwatia nguvu walio wanyonge. Kingine, Mungu ni wa haki. Hii sifa mara nyingi huwa tunaisahau. Neno la Mungu linasema Zaburi 103 mstari wa 6, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Mungu anatoa hukumu for, yani unajua kuna for na against, eh? Sisi wanadamu mara nyingi tuna mtu ambaye ameonewa ndio ambaye na sisi tunaendelea kumuonea. Ndio maana unakuta katika sehemu nyingi sana wanaoonewa ni maskini, wanaoonewa ni watu wasiokuwa na uwezo. Wale wenye uwezo ndio wanapewa favor. Sisi wenyewe tunajikuta tunataka kujiassociate wenyewe, lakini sio Mungu wetu. Mungu ni wa haki. Akija hapa anaangalia, he, wewe, anapewa haki anayestahili. Kwa hiyo Mungu atusaidie na sisi tuwe watu wa aina hiyo ambao tunatoa haki kwa wanaostahili, na tuwaombee viongozi wetu watoe haki hata kwa wale ambao ni wanyonge. Mungu ni hodari. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 24 mstari wa 8, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Huyu ni Daudi. Na kidogo ni just pause there kuzungumzia Daudi. Daudi alimpenda Mungu sana toka akiwa kijana mdogo. Na ndio hivyo, mara nyingine unaweza ukasema kuku na yai, nani alitangulia? Unajua Daudi alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mpiga kinubi, alikuwa ni mwandika mashairi. Na katika mashairi yake mengi yako katika kitabu cha Zaburi, utakuta jinsi ambavyo anamjua Mungu kwa namna mbalimbali. Mungu ni ngome yangu, Mungu msaada wangu, Mungu ni hivi, Mungu ni hivi. Alimjua Mungu, na kwa sababu hiyo akaweza kumsifu to the point ambayo Mungu akasema, David is the man after my heart. Kwa sababu Mungu anakaa kwenye sifa. Na ndio maana hili somo nimekuja mbele zako kulileta leo ili iweze kutusaidia na hata sisi tuwe watu wa sifa, tumsifu huyu Mungu. Tukijua sifa zake tunaweza tukamsifu vile Mungu anavyostahili. Umeona? Na katika kumsifu Mungu anajifunua kwetu zaidi na zaidi. Kama Daudi, Mungu alikuwa anajifunua kwake kwa mpaka mahali Daudi, tunajua Daudi alipigana vita sana. Hata ilifika mahali ambapo Daudi wakati anataka kujenga hekalu, Mungu akamwambia, wewe huwezi kujenga, una damu mikononi mwako, umepigana sana vita. Lakini katika kupigana vita kwake na kwa ukaribu wake na Mungu aligundua Mungu ndio hodari wa vita. Kwa hiyo na mimi na wewe, kuna mavita mengi tunaweza kuwa tunapigana na inawezekana kabisa hatuuoni ushindi. Embu tumwambie huyu Mungu, twende mbele ya Mungu, tuambie Mungu, wewe ni Bwana wa vita, take over. Umeona, msifu kwanza, msifu kwamba yeye ni hodari na ni Bwana wa vita. Kingine ambacho ni muhimu sana kukifahamu kwamba ni Mungu mwenye utukufu. Mungu ni mwenye utukufu. Yeye mwenyewe ni mtakatifu, lakini ana utukufu wake, na utukufu wake ninachoweza kusema kwa kifupi tu, according to my understanding, utukufu ni presence of God. Yaani Mungu anapokuwepo amezungukwa na utukufu wake, ni presence yake. Kwa hiyo katika Isaya tunaona malaika, makerubi na maserufi wakimsifu huyu Mungu kwa kusema, Neno la Mungu linasema wakiitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Huyu ni Isaya, alimuona Mungu baada ya Uzia kufa. Unaona, alikuwa hamjui Mungu kiivo. Mungu akampa neema ya kumuona Mungu baada ya Uzia kufa. Akaona makerubi na maserafi wanainama wakiambiana, mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye utukufu, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa hiyo umeona hata sisi kuna vitu inabidi vife. Kama Isaya Uzia alikufa. Mimi na wewe Uzia wetu ni nani? Ili tuweze kuona utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Kingine muhimu sana cha kujua sifa ya Mungu ni Mungu huonekana kwa wanaomtafuta kwa bidii. Yeremia 29:13 inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Katika Biblia nyingine, translation nyingine inasema mtakaponitafuta kwa bidii. Bidii inahitajika katika kumtafuta Mungu. Unajua mara nyingine tunamtafuta Mungu alafu tuna expect Mungu aonekane siku hiyo hiyo au wiki hiyo hiyo au mwezi huo huo au huo, kama ndio nimeamua kufunga siku 10, katika hizo siku 10 Mungu nimuone. Unaweza usimuone hapo, lakini bidii inahitajika. Endelea kumtafuta Mungu, usikate tamaa. Na wewe ambaye unamtafuta Mungu, endelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Mungu ataonekana. Mungu si muongo. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, na wala si mtu atajute. Kingine muhimu cha kujua ni kwamba Mungu anawapenda wale wampendao. Neno la Mungu linasema katika Mithali 8 mstari wa 17, na wale wanitafutao, anasema hivi, nawapenda wale wampendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hiyo ni Mithali 8:17. Hii ni muhimu sana kujua hiyo. Hii itatufanya sisi tusikate tamaa katika kumtafuta Mungu na tujue ni jinsi gani Mungu tunaweza kumtafuta. Neno la Mungu linasema kwamba kwanza anawapenda wale wampendao. Mara nyingine huu mstari unaweza kuchanganya watu. Watu wakasema, yani kumbe Mungu tu anapenda wale wampendao, what about us? Bwana, kama wewe ni mtoto among watoto wengi au wewe una watoto wengi, utaielewa hii concept kwamba hata sisi tuna watoto wengi, au na mimi ni mmoja wapo kati ya watoto wengi wa wazazi wangu. Kuna mtoto mmoja anapendwa zaidi au wawili wanapendwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wanampenda baba yao. Na upendo tunaozungumzia, tunajua kila mtoto anampenda mzazi wake, lakini upendo tunaozungumzia ni ule upendo ambao Yesu alimuuliza Petro. Akaambia Petro, unanipenda? Ndiyo, nakupenda. Chunga kondoo wangu. Petro, unanipenda? Chunga kondoo wangu. Kwa nini Bwana Yesu alikuwa anamuuliza Petro unanipenda, alafu anamwambia chunga kondoo? Alikuwa anaangalia utii wake. Vivyo hivyo hata sisi kama wazazi au wazazi wetu huwa wanampenda mtu ambaye anamtii, kwa sababu ukisha tii kwanza inaonyesha upendo, ina maana utamsikiliza, utafanya yale anayompenda. Na vile vile na sisi tukimjua huyu Mungu kwamba anawapenda wampendao, tutamtii. Tukimtii ndio tunavyomuonyesha upendo. Yaani kumpenda Mungu ni kumtii, sio kusema moyoni au kusema rohoni mimi nampenda Mungu. Ndio unampenda Mungu. Je, unamtii? Ndilo swali. Haya, cha mwisho leo ambacho naenda kukiangalia ni Mungu hutusamehe na kusahau. Unajua wanadamu huwa tunasema nimekusamehe, afu kikitokea kitu kama kile kile huko inaanza tena kukuuma. Kumbe ulisamehe hujasahau. Au unaweza ukamwambia wewe mtu ukamwambia yani ulishanifanyaga hivi mara tatu mara nne mara tano. Hey, kumbe mwenzangu una journal. You are journaling. You are journaling. Unaandika andika vitu ambavyo makosa yangu ambayo nimeyafanya. Sasa neno la Mungu linatuambia katika Zaburi, katika Isaya 43:25, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Na mahali pengine anasema anaziweka dhambi zetu mbali kama mashariki na magharibi. Sasa mpendwa, umeziona Mungu anatusamehe kwa ajili yake. Hapo ni kutu humble, yani uwe humble, tuwe humble mbele za Mungu kwamba msamaha Mungu anaotupa ndiyo tunafaidika kwa kuwa na Mungu katika maisha yetu. Mwishowe tutafika mbinguni, tutaishi milele na milele na yeye, lakini anatusamehe kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo tujue, ndio pale niliposema wiki iliyopita Mungu anafanya impendezavyo. Kwa hiyo wapendwa, wewe sasa unayeangalia hichi kipindi, je, umesamehewa dhambi zako? Na kama nilivyosema hapo mwanzo, Mungu anataka watu ambao Ni wanyenyekevu, wanyonge, anayekubali kwamba mimi nimekosa mbele zako Mungu, mimi nipo mbali na wewe kwa sababu ya dhambi zangu. Ukifanya hivyo Mungu atakusamehe, ataziweka mbali dhambi zako, haijalishi hizo dhambi ni dhambi za aina gani. Neno la Mungu linatuambia damu ya Yesu ina uwezo wa kutusafisha kabisa, hata dhambi zilizo nyekundu kama velvet zinabadilika zinakuwa nyeupe kama theluji. Sijui kama umeshawahi kuona theluji inavyokuwaga nyeupe, ndivyo hivyo, au sufu, mfano mwingine mzuri. Kwa hiyo mimi nakualika leo, hebu mpokee huyu Bwana, Bwana Yesu, ili uweze kutengeneza na Mungu. Hakuna njia nyingine ya kutengeneza maisha yako na Mungu zaidi ya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Najua wapo watu wengi waliokuja wamesema wametumwa na Mungu, lakini Yesu peke yake ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu yote haji kwa Baba ila kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wako ili uweze kuupokea uzima wa milele. Basi wapendwa, ninaomba usiache kuangalia episodi nyingine zinazokuja kila Jumamosi na kila Jumanne. Jumanne ijayo tutaendelea na somo letu la Mjue Sana Mungu, na Mungu akipenda tutaenda kuangalia mapenzi ya Mungu. Tutaenda kujifunza mambo mengi hapo. Na Jumamosi ninaendelea na affirmation, masomo ya affirmation au mahakikisho yatusaidie katika imani yetu na katika kumtegemea Mungu. Mungu akubariki sana. Subscribe, share, like and comment.